Naitwa Dismas. Sasa kimaana kama mimi ndo nimetoka nyumbani ndo nina hela ya kigeni tu. Nina hela ya kigeni nije kuchenji nipate riziki. Sasa nimekuta kitu change kimefungwa. Sijui nafanyeje sasa. Nitaishije?
Labda unahisi nini tatizo mpaka imefungwa?
Mimi sitambui, sasa sijajua tatizo ni nini.
Na umepita kwenye ngapi ambazo umekuta zimefungwa?
Yaani zote kwanza nimepita Shoppers huko zote, sijui Sanya zote. Yaani ndo nimefika. Yaani Barcelona mpaka yaani niko hoi. Yaani hapa nilipo yani sio huku nimekutana na watu hivi kila mtu anasikitika. Sijajua ngajua labda sikukuu.
Nini wito wako labda kwenye swala hili ili kwa ajili ya huduma ziendelee?
Mimi nilikuwa naomba tu serikali labda ingeangalia kwa upande wa pili, kwa sababu kuna wajue kuna watu wengine wanapata riziki kupitia kitu kama hiki. Kwa maana nilikuwa naomba kwamba kuna vitu wanafanya, basi wangekuwa wanakaa, wanaelewana, wanakubaliana kwamba tufanyeje. Umeona bwana, ili tuwasaidie na wengine.
Imekuathiri kwa namna gani swala hili?
Yani imeniathiri kweli kweli yani. Yaani hapa mimi leo sijui naishi vipi. Yaani sijui nitaishije. Yaani ndo nina hela ya kigeni ndo nije kuchenji. Jana nimetoka safari. Nimetoka jana Mombasa. Ndo nije kuchenji ndo nipate riziki.
Kwa umeanza kufuatilia hii huduma?
Hiyo huduma ni kuanzia jana.
Na umekuwa unafanikiwa?
Hatujafanikiwa mpaka sasa, hatujui tutaendeshaje gurudumu, sababu ndio tunayetegemea sisi.
Hili kama duka la ngapi kufika?
Karibu yote ya mjini imechemka.
Wanasemaje hawa wanaosimamia mkifika?
Ukifika unaambiwa kwa huduma hamna.
Huduma hamna. Na itarudi baada ya muda gani?
Hatujajua hapo, ndio bado iko kimya.
Wito wako sasa kwa wasimamizi wa masuala ya fedha ni upi?
Yaani tunaomba tu watuweke wazi, wafanye mbinu mbadala ili tupate kufanya kazi. Tutafanyaje kazi wamefunga?
Sawa, nashukuru.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.